Fitness. Mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Inakuwaje?
Nashukuru michezo imekuwa mzuri. Though si venye tuko tumetarajia, lakini tunashukuru Mungu kwa ushindi. Ya, manake weather kidogo nilikuwa na shida ya weight kidogo, maybe hiyo kukata weight ikanisumbua kidogo, lakini yote tisa kumi ni kwamba nimeshinda, which is the most, most important thing. Na tunashukuru Mungu, nafikiri michezo iliyo mbele tutazidi kushinda. Hivi sasa nimekuwa nikitestiwa na mafighter huku hapa Afrika, Europe, America huko, so nataka mtu mpinzani kidogo, na sitaki kutafuta mbali, nataka tu hapa jirani kwetu ambayo ni Hassan Mwakinyo. Ya Mwakinyo amekuwa akipigana na mataxi driver, akipigana na watu ambao wanaenda kuretire, watu 40 years old. So mimi ningependa wadhamini wa Tanzania, Kenya wakuje pamoja, wasingoje wasinyotee sasa ile nimefika 40 years ndio Mwakinyo anataka kupigana. Haya nipigane sasa nikiwa na miaka 35, manake sasa naweza sema niko kwa prime. Ndio at least pigano itakuwa na at least itakuwa competitive, manake unajua hata huwezi ni judge na pigano la leo, manake unajua mpigano huu opponent wa leo ni somehow awkward kidogo, but nimetumia experience ile niko nayo kuweza kumstop round ya nane, which is very important for me.
Cheza ngumi nzuri zaidi. Lakini unajua Hassan Mwakinyo ni number 1 Africa. Hassan Mwakinyo ni number 10 in the world. Unafahamu hiyo?
Ya, nafahamu yeyote na usisahau bado mimi ni bingwa Afrika katika mchezo wa amateur. Mimi ni bingwa Afrika katika mkanda wa ABU. Yes. Mimi ni bingwa Afrika, nilishinda gold ndo nikaenda Olimpiki. Hizo zote sidhani kama Mwakinyo ako nazo. So he should put aside hiyo ego ya kusema kwamba yeye ako professional, ako one of the best. He should fight me. I was one of the best while I was in amateur. So I'm here. I was number 2 in the world, so he should come here and fight me. Yeah.
Likre Palagusta.
Asante.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana. Na nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa ukarimu wao, the reception, the food, they are, I mean, they are so friendly. Naweza sema hongera Tanzania, hongera kwa ngumi cha chama cha Tanzania na mapromota wote. Nafikiri wameweka mchezo mzuri wa kutamanisha ambao inakaa international level. So yangu ni kusema tu hongera na asanteni sana Watanzania kwa kutukaribisha sisi. Asanteni sana.
Karibu tena.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.